Naam, hujambo mwanamichezo mwenzangu na karibu tunapokuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka dimba la Benjamin William Mkapa. Mchezo wa ligi kuu Tanzania bara NBC ambapo Simba Sport Club wakiwalika Polisi Tanzania. Ikumbuke kuwa Polisi Tanzania hawajapoteza mchezo wote katika ligi kuu Tanzania bara. Wameweza kujizolia pointi 9 katika michezo mitatu na hawajapoteza mchezo wote ule. Lakini pia Simba wameweza kujipatia pointi 4 katika michezo mitatu, mchezo miwili. Mchezo wa kwanza ulicheza na Biashara United na kutoka sare ya bila kufungana. Mchezo wa pili ukacheza na Dodoma Jiji na kuibuka kushindi wa bao moja, goli lilofungwa na Meddie Kagere, na leo hii wanashuka dimbani kuwakabili Polisi Tanzania katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na sisi tupo mbashara kabisa tukihakikisha tunakuletea matangazo haya ya ligi kuu Tanzania bara katika mchezo huu ambapo Simba wakiwalika Polisi Tanzania. Mchezo huu upo live kabisa na tunakuletea matangazo haya kutoka dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini kabla tujaenda mbali sana kuangalia yanayojiri uwanjani, ngoja nikutajie prediction lineup ya Simba kuelekea mtanange huu wa siku ya leo. Namba 1 nasimama Aishi Manula, namba 2 yupo Kapombe, lakini pia namuona Hussein Shabalala Zimbwe Junior, lakini pia kuna Henoki Seji Pasco Wawa, Tadeo Lwanga engineer huyu yupo, Hassan Dilunga, Sadio Kanute, John Raphael Bocco pamoja na Bwalya, akimaliza Bernard Morrison, mzee huyu wa vituko. Na moja kwa moja mtazamaji, ni kusihi sana endelea kubaki nasi tunapokuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka dimba hapa la Benjamin William Mkapa, ili uweze kujua mengi yaliyojiri, uweze kupata matukio na magoli yote kupitia hapa hapa Hengetv. Cha kufanya tu subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Na utakuwa wa kwanza kabisa ukisha subscribe na kubonyeza alama ya kengele, utapata matukio yote na magoli yote kuelekea mtanange huu wa siku ya leo, ligi kuu Tanzania bara NBC, ambapo Simba akiwalika Polisi Tanzania. Asante na tunarudi hapa hivi punde.